Kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kuweza kujitokeza na zinatufikia hapa, na sisi kazi yetu ni kuweza kuhakikisha, au kazi yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba na kufahamisha kile ambacho kinakuwa kimeweza kunifikia au kile ambacho kinakuwa kimetokea. Kuna taarifa kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos kususia mashindano ambayo yanaendelea visiwani Zanzibar na yeye kuondoka Zanzibar kurejea jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa, licha ya kwamba taarifa za awali Carlinhos alivyoondoka kule ziliripotiwa kwamba ni majeruhi ndio ambayo yamemrejesha jijini Dar es Salaam, lakini taarifa ambazo zinazungumzwa sasa hivi au zipo zinatajwa kwamba Carlos Fernandez amesusia kambi ya Yanga ambayo wameiweka pale visiwani Zanzibar. Sasa Engineer Hersi Said utasikia hapa kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza kuhusiana na Carlos Fernandez, kama je ni kweli amesusia kambi ya timu hiyo na kuweza kurejea jijini Dar es Salaam au mambo yakoje, na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hii. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini nikukumbushe unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA, ni hapo hapo kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kuweza kupatana na mimi hapo na tukapeana deals, michongo na mambo mengine yote ya maendeleo pia tunaweza kuyafanya hapo. Sasa kuna taarifa mbalimbali ambazo zipo. Miongoni mwa taarifa hizo ni pamoja na taarifa ambayo inamhusu kiungo wa Yanga Carlos Fernandez maarufu kama Carlinhos. Tunafahamu Carlinhos ambaye alisajiliwa na Yanga katika dirisha kubwa la usajili, lakini amekuwa nje ya uwanja kwa muda hivi sasa mara baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mazoezi. Ilikuwa wakati Yanga alipokuwa akijiandaa na mchezo mmoja ulikuwa ni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ndipo ambapo aliweza kupata majeraha hayo, na kuanzia hapo hadi hii leo tunavyozungumza hajaonekana akicheza katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Lakini baada ya Yanga kusafiri kwenda visiwani Zanzibar, miongoni mwa wachezaji ambao walienda na timu ni pamoja na Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, aliambatana na kikosi hicho cha Cedric Kaze hadi visiwani Zanzibar. Lakini siku moja kama sio mbili baadaye taarifa zilitolewa au taarifa ziliripotiwa kwamba Carlos Fernandez Carlinhos amerejea jijini Dar es Salaam. Sababu zikaelezwa kwamba ni majeraha ambayo yuko nayo, hivyo amerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu au kuendelea na matibabu kwa jinsi ambavyo taarifa ziliweza kuweza kuripotiwa. Sasa yameibuka mengine kwamba Carlos Fernandez amesusia kambi ya Yanga kwa sababu nafahamu Yanga wanashiriki mapinduzi kule, na wale wachezaji ambao walienda orodha ya wachezaji, na yeye nafikiri alikuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo pengine alikuwa katika mipango ya mwalimu, lakini baada ya kufika kule amerudishwa Dar es Salaam au amerejea tena Dar es Salaam. Taarifa zikoje au ni kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea? Sasa Engineer Hersi Said amezungumza kuhusiana na swala hilo la Carlos Fernandez, na amzungumzia Carlinhos, kama je ni kweli amesusia kambi au kuna kitu gani ambacho kimeweza kuweza kutokea na yeye akaondoka pale visiwani Zanzibar.
Hizo ni ripoti ambazo mwalimu anatakiwa azitoe kuhusu wachezaji ambao wako chini yake. Kwa lazima tuheshimu technical bench, lazima tuheshimu mfumo mzima wa kutoa taarifa. Taarifa hiyo nafikiri ni vyema itoke kwa mwalimu, yeye ataeleza kasusa, jasusa, all this stuff.
Lakini ni majeruhi au yuko sawa?
Kama ninavyosema, taarifa hiyo mwalimu ndo anatakiwa aitoe, sio mimi.
Mapinduzi Cup ina maana gani kwenu?
Ina maana kubwa sana. Kwanza tunaungana na wenzetu wa Zanzibari katika kumbukumbu ya tarehe 12 Januari. Lakini la pili, ushiriki wetu huku unaonyesha dhahiri how serious we are. Wachezaji ambao hawako hapa ni wale wachezaji ambao wako kwenye national team na wengine ambao wako kwenye dharura za kiafya, lakini tumeleta full squad kama unavyoiona, na umeona hard working na viongozi wako hapa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na kuiunga mkono timu yetu. Kwa hivyo kwetu sisi mashindano haya ni muhimu sana.
Je, labda kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akatoka akasajiliwa kutoka huku katika haya mashindano?
Kwa maana sisi kusajili au
Nyinyi kusajili mtu mchezaji katika mashindano haya.
bahati nzuri mashindano haya yanavikutanisha vilabu vingi ambavyo tunacheza pamoja, kasoro vilabu vya Zanzibari ambavyo pia sisi kama Yanga tumekuwa tukifanya mechi za kirafiki za kujenga mahusiano kati yetu na wao. Tumekuwa tukifuatilia, kuna wachezaji kadhaa ambao Cedric pia amewaona. Kwa hiyo it's a matter of time, lakini kwa sasa focus yetu ipo kwa ajili ya mashindano haya na kuhakikisha tunarudi nyumbani na kombe. Lakini exclusively nitapenda pia kuambia tupo katika hatua za mwisho. Kuna mchezaji very soon atakaa kwenye ile kochi jeupe.
Anatokea kwenye klabu gani labda?
Siwezi kusema hiyo, unajua
Ndani au nje ya nchi?
Lakini nje ya nchi.
ndani ya nchi. Azma yetu kwenye mashindano haya Mapinduzi, kwanza ni mashindano makubwa sana na ni mashindano ambayo yana historia kubwa especially kwa wenzetu wa Zanzibari. Kumbuka kwenye mapinduzi halali yaliyofanyika miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo tumekuja hapa sio kushiriki, tumekuja hapa kupigania kupata matokeo na alhamdulillah leo tumeyapata. Nia na madhumuni ni kuhakikisha timu inaendelea na mwisho wa siku kuondoka hapa na kombe ambalo ni kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kwetu ni heshima kubwa kushiriki na wenzetu wa Zanzibari, lakini pia ni heshima kubwa kuwepo hapa na leo kupata matokeo.
Haya, umemsikia Engineer Hersi Said amezungumza hapo kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos juu ya taarifa ambazo zinazungumzwa za yeye kuweza kugomea kambi au kuweza kususia kambi, na nafikiri kwa sababu alichokizungumza Hersi amesema kwamba ni taarifa ambayo inatakiwa kuweza kutolewa na kocha mwenyewe, yani ripoti inatakiwa iweze kutoka kwa kocha kwamba je, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na tukio hilo, na kama itakuwa ni kweli Carlos Fernandez alisusia kambi, basi maana yake ni kwamba tutarajia kuweza kuona adhabu pengine kali ikichukuliwa dhidi yake kwa hicho ambacho ameweza kuweza kukifanya. Maana yake ni kwamba imeonyesha ni utovu pengine wa nidhamu, na kama ambavyo umemsikia Engineer Hersi Said amesema kwamba Mapinduzi Cup wao hawajaenda kushiriki, bali wameenda kwa lengo moja la kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wanayachukulia kwa uzito sana mashindano hayo. Sasa ikitokea au kama ripoti itatoka kwamba ni kweli Carlos alisusia kambi, tutarajia kuweza kuona adhabu dhidi yake ikiweza kuweza kuchukuliwa, mambo ya kinidhamu kidogo kuweza kurekebishana. Wakati mwingine mtu anapojisahau ni vizuri zaidi kuweza kufanyika hivyo au kuweza kufanya hivyo. Carlos Fernandez Carlinhos amekuwa akizungumziwa kwamba huenda akaachwa na Yanga, lakini kuna taarifa ilikuja kutolewa kwamba bado yupo kwenye mipango ya muda mrefu, kwa mujibu ambavyo aliwahi kuweza kuzungumza Engineer Hersi Said, licha ya kwamba majeraha ambayo yameendelea kuweza kumwandama au kutokuwa ndani ya uwanja, kukosekana kwenye michezo kadhaa, lakini bado ni mchezaji ambaye ataendelea kuweza kusalia katika kikosi cha Yanga kwa mujibu wa engineer mwenyewe Hersi Said. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa tusubirie tuone, na mimi ninaendelea kuweza kufuatilia kama ripoti ya kocha itatolewa kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kuhusu Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, juu ya yeye kuweza kususia kambi au kuweza kuondoka kambini, kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinaeleza. Big up sana kwa Hashim Mohamed, anasema kwamba sisi bado tunajenga timu, tunahitaji kubebwa na hatuhitaji kubebwa na mtu. Kama tutakuwa tayari tutakwenda kama mabingwa. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Omar Mtiga, lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Petro Mwalongo pia big up sana kwako. Sauda 123 pamoja na Zaruna Mwanajimba na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Nitaendelea kuweza kuwapa big up baadaye, lakini nikukumbushe jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Basi ni kutakia wakati mwema. Assalamu alaikum.
Kwani shida nini?
Wape salamu.